Sambamba na hilo dokta, ukiachana na wagonjwa wa kisukari, kwa watu ambao ni wa kawaida, wanaweza wakapata madhara gani endapo watatumia unywaji wa juisi kupindukia?
Madhara ni mengi, kama nilivyotangulia mwanzo kukuambia kwamba matumizi ya vimiminika vyenye sukari nyingi, matumizi ya vimiminika vyenye sukari nyingi si salama kwa afya, kwa sababu mwili wa binadamu umetengenezwa kujiendesha kwa kutumia kiwango kidogo sana cha sukari.
Sukari nyingi.
Umenielewa?
Ndio.
Mimi naweza nikawapa mfano. Hapo zamani za kale, mimi sijazaliwa muda mrefu sana, lakini nimeishi kijijini sana. Nimeishi sehemu moja Kasamwa, unaingia ndani ndani hivi, kwa wale ambao wanatusikiliza anaweza akawa anajua sehemu moja inaitwa Bungwangoko.
Du.
Bungwangoko.
Na kutamkia kwa mara nyingine. Hebu tamka tena.
Bwana Dilunga.
Bungwangoko. Du, lazima ukaze kidogo hiyo.
Tena wewe unakosea. Si tunaita Bungwangoko.
Tena nakosa Bungwangoko.
Mungu wangu.
Du.
So huko ndiko niliko kulia maisha yangu huko, lakini mimi sio Msukuma, ni Mnyiramba. So nimekaa kule Usukumani sana. Kule Usukumani kuna miembe mingi sana. Kuna miembe mingi sana. Yaani haya maembe dodo huku unauziwa 1000 Dar es Salaam. Kule unapanda tu kwenye mti, unakula maembe dodo mpaka unachoka, alafu unashuka
Hadi uache.
Full kujiachia.
kwenye mti. Bibi yangu alikuwa anapenda sana kutuambia, yani nyie ni wachoyo sana. Mkienda kula matunda huko maembe mnakula peke yenu,
Amleti.
Amletei.
hamleti.
Nyumbani ya pleti.
Lakini yeye akienda kwenye mwembe dodo anakuja na maembe ametubebea au ameweka kwenye kitenge kafunga. Tulikuwa tunamwambia bibi, sisi hatuli maembe dodo yako, maembe dodo yako hayana utomvu.
Du.
Kwa hiyo tulikuwa tunataka maembe dodo yenye
Nataka ni utomu.
Ya utovu.
utomvu. Umenielewa? Tulikuwa na nyodo kweli, tunataka yenye utomvu, sio yale yaliyokauka. Tunaona yaliyokauka ameokota chini. Sisi tunataka ya kuangua juu, lidondoke tuchukue hapo hapo.
Ameokota chini.
Umenielewa? Kwa hiyo lakini sasa nataka nikwambie kitu. Ingawaje nilikuwa naishi vijijini, maembe dodo ya kujisevia, lakini upatikanaji wake ilikuwa ni mara moja kwa mwaka.
Ni kweli.
Kwa msimu.
Sehemu.
Msimu wa maembe.
Maembe yalikuwa ni kwa msimu. Ikifika mwezi wa 10 hivi, 11, 12,
10, 12 na wa mwanzo katikati.
Maembe mengi kweli kweli.
maembe sasa ndo mengi. Miezi miwili mitatu maembe yameisha.
Ya mengi.
Hatuoni tena embe, hatuoni linauzwa sehemu yoyote.
Du.
Kumbe yani Mungu ni wa ajabu, aliweka misimu. Kuna msimu wa sukari, kuna msimu hamna sukari.
Na sukari. Du.
Umeona?
Patamu hapo.
Lakini sisi huku mjini matunda yapo kila kona,
Eh.
Ona.
hayana msimu. Msimu wa huku yakikauka ya South Africa yanaingia, ya wapi
Hayana msimu.
Yanakuja.
yanaingia. Sasa usipokuwa na weledi wa kujua elimu namna ya kutumia matunda, utaishia kuumwa na magonjwa yanayotokana na matumizi mabaya ya matunda kupindukia.